E bana, jana nchini Kenya kumefanyika pambano la ngumi
Ndondi.
la ndondi bwana, kati ya Daniel Wanyonyi mwenyeji wa nchini Kenya dhidi ya mgeni wake ambaye alikuwa siku ya jana, Karim Mandonga.
Okay, Mandonga mtu kazi.
Yeah, Mandonga since ametua pale bana, mambo toko tena kawa kanazungumziwa kila kitu Mandonga, kila kitu Mandonga. Mandonga alifanikiwa sana kuteka.
Nyota imekubali bana.
Na yeah, na of course kitu ambacho kijui Sarafina ni kwamba pambano la Mandonga na Wanyonyi halikuwa ndio pambano rasmi.
Ah, wao walikuwa wanasindikiza pambano.
Yeah.
Okay, sikujua.
Lakini cha ajabu zaidi, baadaye mambo yalibadilika, muda wa kuperform ulibadilika. Ikabidi wao waperform mwishoni sasa.
Wao ikabidi rasmi.
Hey!
Okay. Baada ya kuona mapokezi ya Mandonga.
Umeelewa? Yeah, sio yeah, of course mapokezi, namna ambavyo watu walikuwa wanasubiria tu mwanzoni walivyokuwa wamefika, watu walikuwa unajua wanajivuta vuta. Watu wakanamsubiri Mandonga jukwaani, wanamtaka Mandonga.
Hawataki tena wale.
Mandonga akawa anamtaka. Na bwana Mandonga raundi ya 5 kama sikosei amemtwanga bwana Wanyonyi.
Knockout.
Knockout, KO.
Hatari. Yeah.
Kampiga KO pale, kashinda. Sasa baada ya ushindi wa Mandonga kila mtu ametoa maoni yake, na moja kati ya watu ambao wameweza kuzungumza ya kwa moyoni ni manager wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Sallam SK, ambaye yeye kwa upande wake amesema kwamba Mandonga inabidi awe makini sana kwa sababu watu wasije wakamtumia alafu mwisho wa siku yeye asinufaike.
Sema ana point.
Asinufaike, asisindikize watu kwenye utajiri. Kifupi tu amesema hivyo Sallam SK. Kupitia Instagram account yake, Sallam SK amempongeza kwanza Mandonga kuandika kwamba hongera Karim Mandonga, ila kuanzia sasa usisindikize mtu kwenye utajiri. Umaarufu bila hela ni kicheko baadaye. Pambano la leo umelitengenezea tension kubwa sana AFRIKA MASHARIKI. Kuangalia live online ilikuwa inacost $2 na kutakia kila la heri katika safari yako.
Ana point. Tena kubwa.
Kwamba isije kawa watu wanakutumia tu, at the end of the day wewe unufaiki.
Ukaona tushaona wasanii wengi au watu maarufu wengi wamekuja, wametengeneza tension kubwa, wameingiza pesa nyingi, lakini hazijawafaidisha wao.
Yeah.
Zimewafaidisha watu wengine. So anachojaribu kusema Sallam ni kile kile ambacho kinazunguka siku zote kwenye maisha ya siku zote ya master, na sio bongo tu.
Ya sanaa.
Hata juzi kati hapa tuliona msanii wa Ghana wa kuigiza. Aliigiza movie gani? Movie fulani hivi, director alikuwa Idris Elba. Lakini alikuwa anauza madafu mtaani na anakwambia hakulipwa chochote kwenye ile movie.
Yeah, ile yeah. Hakulipwa chochote ne.
Na movie ilifanya vizuri. So ndo hiki ambacho anajaribu kukisema Sallam SK hapa.
Yeah, kwamba awe makini kwa sababu sasa hivi ukiandaa pambano wala sasa hivi Mandonga anazungumziwa.
Yeah, na nimeona kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kushinda yeye pia aliposti ile clip aliyokuwa amemtoa knockout huyo mshikaji, lakini pia na clip ya before ambayo aliahidi kushinda, na akaandika alhamdulillah, hakika maombi yenu yamesikika na yamefanyiwa kazi. Akamtagi meneja wake hapo Captain Mwata, akasema Captain Mwata alisema lengo ni kubadilisha hali ya maisha. Kwa rehema za Allah na baraka zake, jana tumeshinda tena, lakini tukumbuke, anasema lakini tukumbuke mpaka mimi kufika hapa sio peke yangu, niko na uongozi wangu, napenda kutoa shukrani zangu za dhati. Akawatagi watu wengi sana hapo. Huyo Captain Mwata, Mocha Kaka wa TZ, Robi One, Magic Builder, yani watu wengi ambao walimdhamini kuelekea kwenye hilo tangazo. Lakini kitu kingine ambacho alikipost kwenye Insta story yake, aliweka background ilikuwa inasikika ngoma ya Kontawa Champion, alafu akaandika ipo siku watu wanaonichukia watanipenda tu.
No.
Sijui unaelewa? Yaani kwamba hata kama unamchukia vipi utampenda tu. Na hiki ndo kitu ambacho kinampa hasira sana Shaban Kaoneka. Kama unakumbuka last week, kama niko sawa, au mwishoni mwa mwaka jana, alionekana ameenda kwa nabii mkuu. Anaitwa George David, anaitwa David, Joe David, yes.
Joe David.
Akawa ameenda kwa analalamika pale mbele kwamba nabii, mimi kuna mambo yananisumbua, haiwezekani mimi nimeshinda kwenye pambano langu, mtu nilomtwanga ndo anapata deals, ndo anakuwa maarufu, ndo anapata pesa, alafu mimi kama deals zinakimbia upande wangu, sielewi hii imekaaje. Kwa ukiona sasa Mandonga anafanikiwa kiasi hiki kwenda Kenya, Kupata kuwa main kwenye pambano wakati yeye alienda kusindikiza pambano. Haya ndo mambo yanayomchanganya ndugu yangu Shabani Kaoneka, kwamba yeye ndo alimtwanga, lakini alipomtwanga, unajua pambano lake na Shabani Kaoneka ndo lilimpa umaarufu.
Yeah,
Baada ya kufanya promo kubwa sana afu akatwangwa.
lakini unajua nini? Mandonga anachojivunia ni mdomo. Anaongea sana mwamba, yani anaongea sana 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 sana. Umeelewa? Yani jinsi, yes, anajua namna ya kujiexpress na watu wanapenda jinsi ambavyo tambo zake zile, anatamba kuhusu hichi, anatamba hivi, anatamba vile, anatamba hivi, unajua zile.
Biashara matangazo bro.
Sasa kiuhalisia inafanya watu wawe interested kumfuatilia. Na Kaoneka hajasema kwamba anamchukia Mandonga, ila anashangaa tu kuona kwamba aliyeshindwa ndio anakula deals, afu yeye yani anaungaunga kwa nini?
Yaani aliyeshindwa ndo anakula deals.
Yani hiyo swala ambalo linamuumiza sana kichwa.
Sema kwa kumsaidia tu.
Na hata ungekuwa ni wewe tu, yaani ungejiuliza maswali mengi, sasa nimekosea wapi?
Kwa kumsaidia tu. Me, I know the world is not fair. Yaani dunia haiko fair siku zote. Yaani mambo yanaendaga vice versa. Yaani ni kitu cha kawaida kabisa. Na sio hakijaanza kwake. Ndio maana anashangaa kwa nini anashangaa. Hakijaanza kwake. Kuna Harmorapa alikujaga kwa ajili ya kumcriticize Harmonize. Mimi naamini hivyo. Lakini Harmorapa alienda na watu wakawa wanamuelewa kichizi.
Wanamzingatia.
Aya, utamuona Dr. alifariki yule Dr. nani? Shika. Alipiga 900 itapendeza.
Tapendeza.
Alienda kama kuchezea biashara ya watu. Baadaye anakuambia mimi sikusema nahitaji, nilisema tu 900 itapendeza. Lakini watu ndo wanawapa attention kubwa, wanawapa deals watu wa hivyo. World is not fair.
Watu yani kiufupi tu kwamba watu hawataki stress sasa hivi, Sarafina, watu wanataka wafurahi muda wote.
Oh yes.
Umeelewa? Kwa hiyo unapokutana na mtu ambaye anawapa furaha, usitegemee kuona labda wao hawatomuunga mkono. Inabidi jitahidi basi uwa entertain watu. Watu wana stress za maisha, watu wana nini, kwa hiyo wanataka mtu ambaye anaweza kuwafanya wakawa na furaha. Ndio kifupi tu ambacho anachokifanya hapa Karim Mandonga.
For real.
Yeye anaangalia, yeye anawapa watu furaha. Na ndondi ni furaha, sio tu kupigana pale unatoka kila mtu a.
Lakini twende mbele turudi nyuma. Unajua mimi I used to stay Morogoro. Mandonga nimeshamuona sana Msamvu stendi pale. Alikuwa anapiga mishemishe zake pale. No mo tu brother fulani no mo na nini. Lakini sasa hivi ana drive. Juzi kati hapa nilikuwa naongea na mtu wa Morogoro akaniambia, naona kakako sasa hivi ana drive na nini, yani maisha mazuri. Unajua? Nasema hivi kufananisha alikotoka na alipo sasa hivi. Sasa itakuwa aibu kubwa sana kama atarudi tena alikotoka. Ndo hiki anachojaribu kusema Sallam SK.
Yeah.
Kwamba usije ukafanya hivyo ukaona unaingiza pesa kumbe unamfaidisha mtu mwingine. Afu baadaye ukaja kuchekwa.
Sababu fame ina mwisho. Fame ina mwisho, alafu pia mchezo wenyewe anaocheza wa ngumi unaona mwisho wake pia. Yaani huwezi kuwa unapigana kila siku.
Unaweza ukapigwa ukapata stress za maisha.
Watu wanachezea sana gearbox, unajua Kichwa kupigwa kila siku kinazungusha, sio masiara.
Yeah, sure.
So kuna muda inabidi pia upumzike. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Drop comment yako hapa chini kwa ushauri huu hapa wa Sallam SK kwenda kwa Karim Mandonga ambaye jana ameshinda dhidi ya Wanyonyi.